Yes, bana, kumekuwa na rumors mtaani kwa mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu nchini Tanzania ambaye ni Godfrey Steven huenda na mahusiano na mwigizaji wa filamu Irene Uwoya. Hii ni baada ya wawili hao kuwashtua mashabiki baada ya kufanya wimbo wa pamoja ambao unaitwa Tunategemeana Remix. Sasa Godfrey amefunguka kwenye mic za Focus Digital kwa mara ya kwanza kabisa, ukaribu wake yeye na Irene upo vipi? Huyu hapa Godfrey Steven.
Kitu. Sure. Mi nafanya kazi lakini sijui nani inamuona au inamhudumia kwa muda na wakati gani. Kwa hiyo the same kwa Irene, ni fan wangu wa muda mrefu, anapenda kazi zangu, ukiangalia Legendary, Still Not Young, tunategemeana. Isipokuwa hii sasa kama aliipenda zaidi. Kwa hiyo siku moja alinitumia link ya hii nyimbo kwa sababu ilishatoka. Akaniambia natamani kuwa part ya baraka hii, lakini imeshatoka, sasa tunafanyaje? Ndipo alipokuja na wazo la nashauri tufanye remix. Basi tukakaa chini tukapata amani, ikafanyika. Kwa hiyo wazo la remix na everything haikuwa la kwangu, ilikuwa la Irene. Namshukuru Mungu kwa the way alivyomtumia kwa ajili ya hii. Ile nyimbo ni kama ilivyo ilishaimbwa, kwa ile ni remix, kwa alikuwa ana copy and paste. Kwa hiyo simply like that. Hamna chochote isipokuwa tu ni kazi ya Mungu. Yaani kama kile kilichoonekana pale ndio kile kile kilivyo. Kwa hiyo watu waache kujiongeza sana, japo siwezi kuwaamulia, lakini nothing more than ministry of God. Imeisha. Ukija huku kwa lengo la biashara utakwama, cha kwanza. Kwa hiyo unapokuja huku make sure huduma ndio kipaumbele chako. Sawa? Hivi vingine vyote si wengine hatukutegemea kama tutavipata, isipokuwa unapofanya huduma kwa uaminifu Mungu anafunua channel nyingine. Japo kuna sio biashara, ndio maana nataka niweke hili, sio biashara. Huwezi kuita hii ni biashara kwa sababu huwezi nunua, huwezi kuuza. Hamna mtu anaweza akaununua kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Kwa hiyo it's just a support ambazo tunazipata kwa watu ambao wanabarikiwa na kazi tunazozifanya. Nothing more. Yeah. I say muziki umenipa vitu vingi sana, umenipa connection za ndani na nje, umenipa watu wapya, umenipa kufungua mipaka mipya. Na kidogo kitu ambacho tunamshukuru Mungu tunapata, bado tunaendelea kupush zaidi sana. Utukufu ni wa Mungu mwenyewe.